Komba, yani kwa kitu kilichotokea jana, yani nilipigiwa simu ambayo hata mimi mwenyewe nilivurugwa. Yani nahisi kabisa leo kuna kitu kibaya kitatokea.
Yaani ulipofikia wewe jamaa yangu wewe saizi, usipokuwa chizi bahati. Maana wewe kila siku unasema hivyo hivyo mpaka nahisi hata chai saizi ukinywa unaona ni njama tu watu wamekuwekea.
My lord.
Sio hivyo Komba, yani ninachokwambia ni serious kitu kabisa, yani serious, hata sikutanii, yani hii ni maukweli yote. Yani ni kwamba yani leo ni tofauti. Kuna simu nimepigiwa, wameniambia nikutane nao usiku.
We Kimaro wewe, nani hao?
Najua sasa sijui, sauti tu siku yenyewe sikuitambua.
Na bado unafikiria kwenda, wewe ulivyokuwa mwenda wazimu.
Sasa we Komba, nisipoenda mi naona kabisa kuna hatari. Na nikienda pia kuna hatari.
Sasa hiyo Kimaro ndo definition yenyewe saa ya maisha mabaya. Hakuna upande salama. He.
Sasa Komba, wewe ukisema hivyo mi nifanyeje? Sasa nifanye nini?
Yani hapo Kimaro cha kukwambia sina kwa kweli. Yani kama utaenda, nenda ukiwa tayari kwa lolote mwenzangu.
Komba, yani huna ushauri wote wa kuniambia? Na kama sitarudi?
Usijali baba, ukiwa unaenda hakikisha unaniachia funguo ya duka. Mimi nitachukua duka lako, lakini nitaweka picha yako ukitabasamu ili watu wajue ulikuwa mtu mwema mwenyewe.
Hapa kweli sina rafiki. We kweli ni balaa. Yaani wewe si mtu mzuri. Unionea hata huruma mshikaji wako.
Sasa baba, hapa tunafanyaje kwani? Mimi ni mzuri ila dunia imenifanya niwe mcheshi ili nisilie. Ila nalokuambia Kimaro, kuwa makini. Hili ni serious sasa. Kuwa makini sana Kimaro. Kuna kitu kikubwa kinaendelea.
A few moments later.
Halo, yani leo amesema anatoka. Nimeona ameshaanza kujiandaa. Nimetoka nje ili nikutafute nikupe taarifa.
Chikunde, fanya juu chini, usimwachie hata space moja, hata sekunde moja, umfuatilie karibu.
Lakini wewe mwenzio mimi naogopa.
Chikunde, ondoa wasiwasi. Hofu ndio njia ya ukweli, wala usiogope.
Na kama yani nitaingia kwenye hatari.
Chikunde, labda nikwambie kitu. Ukweli hauna njia rahisi. Siku zote ni njia ngumu ngumu tu.
Naanza kuona kama kuna mtu, yani kuna watu wengine wanamfuatilia pia.
Hiyo ina maana kuna kitu kikubwa zaidi ya unachofikiria. Yaani inamaanisha kwamba kuna mambo makubwa zaidi ya haya tu. Kuwa makini.
Kwa hiyo unamaanisha nifanye nini? Yani nifanye nini?
Endelea kumfuatilia, ila tu kuwa makini sana. Hakikisha kwamba usijionyeshe. Sasa Hasani rafiki yangu, mbona hukunipa tena taarifa? Umeambiwa nini na bosi?
Salumu, kuna mambo mengine bwana kutafakari na yenyewe mambo yanakuwa mazito sana kichwani. Kwa hiyo hata kusema nilisahau nikapitiwa. Bosi amesema leo usiku kila kitu kitaamuliwa.
Kuhusu nani sasa Hasani? Mbona ufunguki?
Si Kimaro jamani.
Yaani wewe Hasani, hivi kweli wako serious? Kweli kabisa, ina maana kweli wanataka kumuondoa?
Inaonekana hivyo Salumu, mimi sina uhakika lakini ndo hivyo.
Lakini wewe Hasani bwana, si alikuwa mmoja wetu, si mwenzetu huyo?
Salumu, ngoja nikufundishe kitu cha msingi sana na ukizingatie. Katika hii biashara hakuna wetu wala cha kwetu wala wa kwetu, kuna maslahi tu.
Lakini Hasani, zingatia maneno hayo, na kesho inaweza kuwa mimi au wewe. Haya.
Kama hujui kitu Salumu, lazima hiki ukizingatie tena. Ndio maana lazima uwe mbele ya mchezo. Huu ni mchezo baba.
Sawa Hasani, mimi nakuelewa, lakini pia nawe pia zingatia, au uwe tayari kuwa kafara. Unadhani ni mchezo tu kwamba utashinda tu peke yake? Na kafara ipo. Sheikh Rashidi, kila kitu kiko tayari.
Sawa kabisa mchungaji Daniel, nimekuelewa vizuri. Ndio leo sasa tutajua nani ana nguvu zaidi.
Hivi lakini umejiuliza kwamba na kama mambo yataharibika?
Basi tutajitahidi kurekebisha kwa njia nyingine.
Mimi moyo wangu bado hauko na raha sana, haujakubaliana vizuri sana na hili jambo Sheikh Rashidi. Kuna kitu kinanifanya yani nihisi hatuko salama.
Usijali mwenzangu, wala hata usijali na usiogope kabisa. Hiyo hisia ni ya kawaida kabla ya maamuzi makubwa huwa inaingiaga ndani ya moyo, lakini itaisha tu.
Hivi na kama kuna mtu anatuangalia, yani anatufuatilia kwa karibu, itakuwaje?
Achana nao wote hao wanaotufuatilia, wala hata usijali, acha waangalie. Basi atakuwa huyo mtu anayetufuatilia anajifunza jinsi mchezo huu unavyochezwa. Ni vizuri pia, acha ajifunze. Kwa anayetufuatilia vibaya, atajifunza kitu kingine pia na tutampa somo.
Afande Andunje, umeshaandaa kila kitu? Timu iko tayari?
Ndiyo Inspector Mroso, tayari kila kitu kiko tayari yani.
Afande Andunje, zingatia sana, leo hatutaki makosa.
Lakini Inspector Mroso, leo yani tuna uhakika kwamba Kimaro leo ataenda?
Kwa hilo ondoa shaka Afande Andunje. Yaani kwa hilo hata usiwe na wasiwasi, atakwenda. Watu wenye hofu hufuata maagizo bila kufikiria sana.
Na je, tukimfuatilia tutafika kwa nani?
Tutafika kwa mtu ambaye tunamtafuta kwa muda mrefu sana.
Na kama ni mtego, je, tukikutana na hatari?
Ndio maana Afande Andunje, kuna siku nilikuuliza wewe wa mwaka gani? Hivi wewe umezaliwa mwaka 2000 nini? Hivi unasemaje hilo jambo kwenye kazi hii? Kwenye hii kazi haina kama, ina matokeo tu.
Sawa afande, nani Inspector Mroso.
My lord.
A few moments later.
Sijui kama ndo nimefika ndio hapa. Hem, ngoja nimpigie simu nione ataniambia nini. Maana nadhani nitakuwa nimefika ndo hapa pa kukutania hapa. Halo, nimefika, niko peke yangu kama ulivyosema. Sawa Kimaro, angalia mbele yako, nyanyua tu kichwa, angalia mbele yako.
Unasema niangalie mbele?
Ndio.
Nani wewe?